Na yule ambaye ningependa tuzungumze naye ni none other than nani, Bwana Ghost Mulee?
Bwana Victor Kigen ambaye ni gold medalist wa 1500 meters pamoja na 2000 meters na pia ni winner wa Belgrade Marathon. Yes, Bwana Kigen, karibu sana ndugu yangu.
Na Bwana Kigen amewahi kutupigia simu Radio Jambo, si ndio?
Yes.
Na akatueleza kwamba kuna mambo fulani ambayo angependa kufichua, na akasema hii Eldoret leo inataka kuwaka moto kwa sababu ako na dozie. Inaitwa dozie. Kwa hivyo Bwana Kigen, karibu sana, karibu sana Radio Jambo.
Kwanza hongera sana kwa sababu umeweza kushinda dhahabu. Unajua si watu wengi wanaweza kushinda dhahabu katika mambo ya mbio za dunia. Kwa hivyo hongera sana na karibu sana Radio Jambo.
Asante sana Gidi na Ghost. Mimi nawashukuru sana kwa kutembelea Eldoret. Kwanza hawa mashabiki unaona hawa wako na nyinyi roho moja, si roho mbili.
Kweli.
Roho yao ni moja. Kama Mama Ng'ethe hapa.
Ng'ethe.
Unaona analia? So hiyo ni kumaanisha nyinyi mnakusa roho ya watu wengi Kenya mzima.
Asante.
So mimi kwanza nawashukuru sana. Mimi kwa majina yangu ni vile mmesikia, mimi naitwa Victor Kigen. Nimewahi wakilisha Kenya na bado nakimbia. Mimi natoka Baringo North. Kama mmewahi mahali inaitwa Bartabwa. Mimi natoka hapo. Nimekuja hapa Eldoret, naishi mahali inaitwa Naiberi. Lakini kwanza hizi familia iko Nakuru. So mimi ni mkimbiaji mwenye nimekaa kwa hii mambo ya mbio sana. So ninajua kama wakimbiaji wanalia, ninajua uchungu penye iko.
Kweli.
Wanaspoti wanaumia sana sana, si chini, si kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya viongozi wetu. Kwanza upande wa wakilishi. Take for example Gidi na Ghost. Tuanzie tu mahali kama mpira kama hii ya leo. Huyu mzee anaitwa Nyamweya anampigia simu mchezaji, anaambia yeye wachana na mambo ya mbio ya mpira. Awachana namna gani? Na yeye ndio ameandika Nyamweya kazi. Ndio kama mimi sasa nimeandika kazi Isaiah Kiplagat, Okeo na wengine wenye wako kwa ofisi.
Kweli.
Without mimi hawa hawezi fika huko. Na mimi nikienda ng'ambo na represent Kenya. Wao wenyewe sijui kama wana represent wapi. Mimi wakati niko ng'ambo, mimi ni kama president sababu na represent Kenya.
Kweli.
Unabeba bendera ya nchi.
Kenya. Hawa mashabiki ukiuliza hawa kabisa kwa roho yao wanasikianga uchungu. Wakenya wanaendanga nje, wakirudi airport wanaingia vichakani. Unajuanga penye wako? They are not represented anywhere. Our own representatives kama AK wako Nairobi. Mimi nimeenda kwa hiyo ofisi na unanga vile watu wanateseka hapo. Kama Gidi sijui kama umetembea hiyo ofisi ya AK. Ukiingia ndani unaambiwa kaa kwa ile ofisi nyingine huko kona huko. Kaa huko for sijui kama 3 hours. Wengine wanakaa kutoka saa 1 mpaka saa 10. Huyu ni mkimbiaji ameamka asubuhi ameenda mazoezi, anakuja saa 4 anataka kuchukua mabarua aende ng'ambo, anaulizwa kaa kwa huko. Sasa hiyo ukiingia kwa ofisi ya Okeyo ama Kiplagat anazunguka hivi kwa ile viti ya Na sisi hatunanga hizo mastarehe ya kukaa hivyo.
kuzunguka ile.
Sisi ni utushughulikie, sisi tutoke nje tuende mazoezi yetu. Sisi Gidi na Ghost tunasikia uchungu. Kwanza mimi nasikia uchungu sana kwa hao
Wanariadha.
Viongozi wetu. Isaiah na Okeyo wamenemiwa kwa mambo ya scandal, kuna doping, sijui nini, hizo vitu mingi hizo. Ng'ambo ukinemiwa tu once. Uhuru Kenyatta, toa hawa jamaa. Mimi naomba toa hawa jamaa kwa hiyo ofisi. Hii sport ikuwe mzuri. Hawa kina Nyamweya, kaeni kando. Kwani mlizaliwa kukaa kwa hiyo ofisi? Viongozi wanazaliwa. Nyinyi mkitoka kwani hakuna wengine Wakenya wako hapo wengi? You can choose from them. Mimi sitetei ati sijui nataka kitu huko ama nini. Mimi natetea ule mkimbia. Mimi nimekimbia. Ninaelekea kuretire. Mimi saa hizi ni msanii. Number 2, iko ndugu yangu ananifuata. Anakimbia. Mambo ya doping imekuja. Huyu ndugu yangu akidopiwa saa hizi, Kwa sababu unajua hii ni inatembea.
Kweli.
Na hii doping ni kweli kweli?
Hii ni ukweli. This is a real fact thing. Iko ndani.
Na nani wanahusika pale? Ni kuna wengine wanasema ni agents, kuna wengine wanasema labda ni wanariadha wenyewe. Haswa shida inatokea wapi bwana?
Shida hii ni syndicate yenye inaendelea kitu.
Bwana Kigen? Ni syndicate.
Hii ni hatari sana. Na ukisikia kama vile watu wanaandika kwa gazeti. Hizo ni vitu zinaendelea. Si ati uongo. Because kama wakimbiaji kama Rita ilipatikana na dawa.
Jeptoo.
Ilisemekana ilipatikana na dawa. Huyo manager yake alitajwa.
Kwa hiyo sakata.
Kwa hiyo Serikali ya Kenya mmewahi sikia wakisema nini? Iko?
Hapana.
Ama mjaisikia? Kwa nini serikali ya Kenya ama AK wenyewe hawajai chukua hatua? Walisuspend hiyo mtu, lakini sijui ilipotelea wapi, ilipotea tu kisani hivi. Sasa sijui kama inaendelea ama we don't know.
Ndio maana nakuuliza, hao wanariadha wana tafuta hizi madawa wenyewe ama hawa agents wao ndio wanawapatia, ama ni coach, ama ni Athletics Kenya nawapatia, ama ni nani?
Agents ama ni coach,
Gidi, hii kwangu mimi mwenyewe mimi najuanga hizi vitu zote zinatokanga uzunguni. Sisi wa Kenya tuchanga tuna labda sisi tutumie ile dawa ya miti. Hiyo tunatumianga hizo. Dawa ya miti tukunywe. Of which mimi naomba hata nyinyi mkuje mkunywe dawa. Inasaidianga.
Mwarobaini.
Hiyo. So hii mambo ya doping inatokanga uzunguni. Kufikanga Kenya, mimi nilikuwa ninasikia tu uchungu kwa sababu kama sasa Rita aliwin the four majors, five majors.
Yes.
Na hizo zote ilienda hivyo hivyo.
Ilichukuliwa.
250 million ilienda hivyo.
Eish.
Haijawahi semwa.
Kwa sababu ya
Inasemekana tu huyo alishikwa na dawa na ameenda hivyo hivyo. Sasa hii mambo inafanyikanga namna gani? Imagine Ghost ikuwe ndugu yako.
Bwana Kigen, nani wa kulaumiwa kwa haya mambo yote?
Yes. Agents number 1.
Agents,
Federation number 2.
Athletics Kenya.
AK.
Kwa sababu hawachunguzi hao ma agents, Ama
Agents, yes. Agents wanakuja na tuseme $2,000, $3,000, $10,000. Unaambia Gidi, Ghost hapa shika hiyo. Hiyo mambo inaishia chini ya meza.
Wanapatia Athletics Kenya, maafisa wa Athletics Kenya.
Hiyo ni kupewa, wanapewa sababu hii ni kwa nini wawachunguzi hii kitu? Athlete kama Rita aliumia. Kisori unasikia aliumia. Ndugu yangu sasa inasema ndugu yangu kesho. Ndio watu wanaumia na haisemwi. Wale tuende turudi Beijing juzi. Athletes waliumia wawili. Ikisemekana ni dawa. Walishuka Kenya. Umesikia kitu hata moja ilisemekana?
Hakuna.
Sasa kwa nini tudanganyane hapa? Tuseme ukweli.
Okay. Kwa hivyo nikikuelewa Bwana Kigen, unasema kwamba maafisa ambao wanasimamia riadha hapa nchini Kenya ndio wamelemewa na hii kazi ya kuchunguza haya mambo na kufuatilia hao ma agents ambao unasema kwamba ndio huenda wanaleta hizi madawa hapa nchini na kupatia wanariadha, ama wanahongwa ili hayo mambo yaendelee.
Hiyo ni kuongwa sababu Ghost, unajua Kenya corruption iko mingi sana. Mara unasikia saa hizi hii sijui imetokezea hivi na inapotelea. Ubaya ya Kenya kuna kitu kitokezea saa hizi kama akisema Ghost ameiba ile nyumba. Kesho unasikia kitu kingine imekava hiyo. Wanashika ingine. Sijui Gidi amenyang'anya mtu kitu hapa. Sasa hii story yote Kenya inaendelea hivyo tu. Scandal hii baada ya hii.
Hakuna mtu ambaye anafuatilia. Okay. Tukimalizia, kwa sababu ushaeleza yote, what do you think is the way forward? Wewe kama mwanariadha, wewe, what do you think is the way forward? Ni nini tunafaa kufanya ili turekebisha mambo yote ambayo unashuhudia katika Athletics Kenya na pia hii michezo ya riadha kwa ujumla?
Mimi Gidi, number 1, ninaomba kabisa. Si hata ninaomba Isaya ama Okiya ama nani. Mimi naomba Uhuru Kenyatta.
Rais Uhuru Kenyatta.
Yeye mwenyewe aone hii mambo yetu. Because sisi ni kama yeye. Mimi saa hizi nikienda ng'ambo, mimi na represent kama Kenya kama Uhuru Kenyatta naendanga huko.
Kweli.
So mimi naomba yeye mwenyewe aangalie mambo ya mbio.
Na si mbio peke yake, sport. Angalia kama hii Harambee Stars. Wanaambiwa sijui wamechelewa kwa ndege, sijui hiyo ni mambo gani sasa hiyo? Vitu kidogo kidogo kama hizo.
Walibeba unga ugali wakasahau mwiko. Hiyo umesikia?
Wamerudisha. Hiyo ni mambo gani hiyo?
Wakarudi na unga. Can you imagine bana? Eh?
Na tuko na viongozi kama Nyamoya ana na kiongozi ya wakimbiaji anaambia wana sport, anaambia sijui wewe wachana hizo mambo. Wachana hizo mambo namna gani?
Okay.
Let us deal with this issue head on.
Sawa.
Okay, asante sana Bwana Kigen, tumekusikiza vizuri na tunakushukuru sana kufika hapa Radio Jambo na kuangazia hayo mambo, na nafikiri kwamba hii ni mjadala ambao tutaendelea kuwa nao hapa Nairobi, Bwana Ghost Mulee, ili tuweze kujua kweli mambo unaenda vipi, na pia kama inawezekana Bwana Kigen, ongea na Bwana Langat, tutakuleta Nairobi na hiyo siku tuhakikisha kwamba tuko na Bwana Isaya na Okeo studioni
Kweli. Okeo labda, Okeo.
Let our head on.
ili tuzungumze.
Nipate hawa.
Sema come baby come.
Come baby come.
Bye.
Mimi niko na hawa.
Tunarudi studio kwa sasa, msikilizaji. Asante sana Bwana Kigen.